Kwanza natoa pole sana na isingependa inavyoona wananchi wake wanateseka hivi. Hilo niwaombe sana, poleni na serikali iko na nyinyi. Lakini la pili nimetembelea, la pili nimetembelea, nimeona hali halisi, ubovu wa miundombinu ambao sasa niko na wataalamu, niko na engineer. Mheshimiwa diwani amekuwa na nyinyi toka juzi, ananipigia simu na leo usiku kanipigia, na leo asubuhi saa 12 kanipigia. Na nimekutana pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao tumekutana pamoja na watendaji pale kwamba nitembee nione athari, si hapa tu, ni sehemu nyingi. Kwa hilo nimeliona na wataalamu, bahati nzuri nao na engineer wataenda wakaleta wataalamu zaidi waweze wanasema ni kudesign, kufanya nani usanifu, kujua tatizo hili lisiweze kurudi, ambao sasa kutakuwa na je, tufanyeje? Lakini pili, wananchi, kuna usanifu mwingine unaweza ukajikuta unawaumiza, kwa muwe tayari kwa ajili ya kupata suluhisho. Umevunjika mguu, kuna wakati wanakuambia bana lazima tuweke nini vyuma, maumivu yake uvumilie. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine yanaweza katokea katika kuboresha miundombinu yakaumiza, lakini tutoe ushirikiano. La tatu, wajibu wetu sisi ndio wakazi, tunafahamiana. Mama mjumbe unajulikana kabisa, mama fulani anamwaga takataka pale, na muwe na uhakika kama msioneane aibu. Mtu anayegoma kutoa kushirikiana kutoa usafi au kumwaga takataka, mripoti serikali za mitaa, serikali za mitaa. Mheshimiwa diwani, msiwe na aibu na mtu. Tufikie hatua hiyo, leta kule, mimi mkuu wa namba mnayo, ukigoma mimi nakufuata, tunakushuka kwa mujibu wa sheria, utapigwa fine, ukigoma kifungo, kwa sababu kila mtu ni wajibu wetu. Lakini la tatu kwenye matatizo ni waombe, acheni siasa. Nyewe subirini kama ni kugombea wenyekiti, si udiwani, si ubunge, mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Hapa kwenye matatizo tuwe kitu, kwa sababu kuna wengine kila kitu anajua, lakini mwambie fanya hivi hajui. Kwa hiyo niombe katika haya matatu, nazidi kuwapa pole na tuko pamoja, lakini tuzidi kusaidiana na tuwe kitu kimoja sisi wa Tanzania. Hizi vyama, siasa tofauti za siasa, za dini, za kabila, hiyo zisiunganishe. Mimi kwa mfano huyu ni Mgogo, mimi ni Msukuma, mtani wangu, na nyinyi ndio watani zangu wote Wasambaa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi, tuko na nyinyi, wingu linakuja tena, naenda sehemu nyingine, athari ni kubwa na ni si hapa tu. Baada hapo, poleni sana watani zangu, poleni sana na tuko pamoja jamani, tushirikiane.
Tatizo hapa kubwa ni mifereji. Kwanza mifereji ya umma haitakiwi iweke karavati, inatakiwa iwepo wazi. Ikiwepo karavati sasa ni mkusanyiko wa maji alafu haiendi. Hapa hiyo utasema ni uchafu, lakini sio uchafu, yanashindwa kupita kwa haraka zaidi. Hii mifereji iwekeni wazi. Ikikaa wazi kama mfereji ule au hapa Magaoni. Magaoni mfereji haujai ule bwana. Nimepita sasa hivi mfereji unapeleka maji kupita maelezo. Mtoto mdogo kama huyu anaenda. Lakini sasa ule mfereji wa kule umepunguza maji hapa. Lakini mifereji hapa pia inasababisha kuondoa maji hapa. Lakini mvua ikinyesha kwa nguvu, maji yanapokuja kwa wingi ndio hapa na float. Na ukiangalia sana hapa likitoka jua mpaka saa 12 pasi na mvua, haya maji pia hujakuta. Pamoja na kuchukua maoni yao kwamba hapa wafenyeje, lakini pia ni vizuri kuchukua hata maoni ya wakazi kwamba hapa panatakaje labda, halafu wapambanishe na yao wapate jibu zuri. Lakini nini engineer akitoka kule kijapo bwana hataki ushauri wangu. Na ndio ule mfereji ule pale, baada ya kutoa maji kule kuleta huku, wakaweja kutoa huku tairi tatu upeleke kwenye mfereji mkubwa, yanapingana maji, maana ule unajaa zaidi. Na maji yanapopingana, ukiingiza maji mfereji hivi, maji haya huku hayaendi, yatakiwa uingize kwa hivi. Sasa ule pale ukanaingisha hivi, maji ya huku sasa hayaendi mpaka yale ya mfereji mkubwa yaishe. Haniambi, hujue nikizaazaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.